Nimeona kuna makundi yamegawanyika kimtazamo juu ya uwezo wa Shabalala pamoja na Kapombe. Huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Oscar.
Mpira wetu huwa una tabia ya kuwachoka watu. Kimtazamo, mashabiki wengi kwa sababu wamemuona Shomari Kapombe kwa zaidi ya miaka 10 akiwa kwenye kiwango bora kabisa, wamemuona Shabalala kwa miaka mingi sana akiwa consistent performance, akiwa consistent mwenyewe na performance ya hali ya juu sana.
Yes.
Mimi ukiniuliza, hawa ni watu ambao watu wamewachoka tu kwa sababu wamewaona kwa muda mrefu, lakini kwa maana ya kutazama ubora bado ni wachezaji wana ubora mkubwa na hata wa kuitwa kwenye national team. Yes, tumefuzu kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Algeria kwa kutoka suluhu na hatukuwa na Shomari Kapombe wala Mohamed Hussein, lakini if you ask me, bado hapa ndani hakuna mchezaji yoyote ambaye anacheza upande wa kulia mzawa mwenye ubora kuliko Shomari Kapombe. Sijaona mchezaji mwingine mwenye experience na ubora wa Mohamed Hussein anapocheza kushoto. Kumekuwa kukihusishwa pia aina ya goli ambalo Simba alifungwa pale Zambia, na kiukweli kulikuwa kuna makosa ambayo aliyafanya Shomari Kapombe na yakapelekea Simba kuweza kuconcede, lakini mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yaani kufanya makosa uwanjani na kutazama ubora wa mchezaji nadhani ni vitu viwili tofauti. So kwangu mimi bado ni wachezaji wenye ubora wa kuendelea kuisaidia Simba, lakini bado naiona pia hata nafasi yao kwenye kikosi chetu cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Na kuna vitu viwili. Cha kwanza nilisema hapa Adela, timu huwa inachunguzwa sana, timu kama Simba inachunguzwa sana pale performance yake inapokuwa haiko juu. Lazima tutafute mchawi, ndio mpira wetu ulivyo. Lakini cha pili tufanye Mohamed Hussein Shabalala na Kapombe kama wamedrop, ni kosa la nani? Mpira wa siku hizi hauna mambo ya first 11. Una rotation. Wale wachezaji wako kwenye rotation. Kuna gap kubwa sana kati ya Shomari na anayemfuatia, Shabalala na anayemfuatia. Yanga kwa mfano, yule mchezaji anaitwa Yao Yao ni mzuri, lakini atakapocheza Kibwana, hata kama wana tofauti, bado Yanga wana imani na Kibwana kwamba ni beki mzuri. Kwa national team anaitwa anacheza. Lakini Simba kwa mfano mrudishe mchezaji mmoja anaitwa Duchu Kamete sijui David, mpaka leo acheze. Na msimu uliopita alionekana kama ameng'ara, lakini kila siku ni Kapombe Kapombe Kapombe. Shabalala naye kule upande wake ambako sasa hivi sijui nadhani amesogezwa Israeli kwa sababu hawajaziba pengo la Gadiel. Kila siku ni Shabalala Shabalala Shabalala. No rotation, no what. Yanga kwa mfano watani wao upande wa Lomalisa anaweza akaenda akacheza mchezaji mwingine, no problem, akacheza Kibabage.
Ndio.
Gap sio kubwa sana. Na timu kwa sababu ina perform, watu hawataki kuanza kuulizana. So hayo ni makosa vile vile ya kiusajili ambayo yanakuwa yakifanyika kila siku. Leo Chama kidrop watascrutinize sana kwa sababu hakuna mchezaji wa aina yake ambaye anaweza akatoa the same performance. Kwa hiyo makosa ya usajili nayo yanachangia kudrop kwa mchezaji kiwango, wakati mwingine kama amecheza kwa muda mrefu sana na kila michuano. Na Simba ni timu kubwa ambayo kila michuano ina mahitaji yake, kila mechi watakayocheza, na ndio maana kocha analazimika kufanya hivyo. Inahitaji kusajili wachezaji ambao wanatoa challenge kwenye hizi position, kuweza kuweka kitu kinaitwa rotation iwe rahisi kwao. Hivi hivi utaanza ukishahama kwa Shabalala na Kapombe, utahamia kwa Inonga naye. Siku akifanya makosa mawili tu utasikia na akacheza sana, kwa sababu ukifumba macho na kufumbua lazima Inonga atacheza. Yanga hujui ataanza Baka na Mwamnyeto, hujui kama ataanza sijui Mwamnyeto sijui na nani na Dickson Job, yani hivyo, kwa sababu wachezaji
Na Edo, kuongezea hapo, kinachotokea kwa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein kimesemwa sana kwa Aishi Salum Manula pale Simba na hata kwenye national team, na watu walikuwa wanakwenda mbele zaidi kwamba unajua Aishi hawezi kucheza cross. Aishi akipigiwa mipira ya ndani ya mbali yote inatumbukia kambani. Lakini kama kuna time ambayo mashabiki wa Simba waliwahi kummiss Aishi Manula ilikuwa ni kwenye quarter finals mwaka jana kwenye Champions League.
mwishoni mwa msimu uliopita kwa ujumla.
Wakati wamekwenda na Salim wakaenda kwenye matuta, kila mtu anajaribu kukumbuka sasa Aishi yuko wapi. Juzi wamemleta Morocco, huyu ni mchezaji mzuri, na hapa nilizungumza jana, kwangu mimi nimemtazama ni goalkeeper mzuri, lakini sio Aishi. Baada ya kuconcede lile goli, Kila mtu anageuka anamtazama Aishi. Angekuwa ni Aishi amefungwa lile goli dhidi ya Power Dynamos, kwa sababu watu wamechoka tu, wameshindwa kumpa heshima ambayo anastahili, wangeanza kupiga kelele na kuleta pressure kubwa sana kwamba ni time ya Ayubu goalkeeper mpya aanzishwe. Lakini Aishi bado yuko anaendelea kujiweka vizuri, kufanya recovery aweze kurejea uwanjani. Kwa hiyo yes, kuna muda wachezaji huwa wanapungua uwezo, lakini kwa hawa wachezaji wawili wa Simba, hawa walinzi wa national team, mimi ukiniuliza ni mtazamo tu wa watu wamewachoka, wameona kwa muda mrefu, wanatamani kuona sura mpya. And it's not true kwamba hawa ni wachezaji ambao viwango vimedondoka na sasa wanatakiwa kuwa replaced. Kufanyiwa rotation kama ambavyo amezungumza Edo ni kitu cha msingi tu, kwa sababu na yeye anapata muda wa kupumzika kama mwanadamu, lakini bado ni wachezaji bora, wana mchango mkubwa Simba na bado tunawahitaji kwenye national team.
Taarifa nyingine nimeona kocha wa Singida kule tunaambiwa amemwaga manyanga na huko akiwa anatoa shutuma kwa mabosi zake.
Kaandika makala. Kaandika makala.
Waraka wa amani.
Kocha kaandika makala ndefu akieleza.
Singida vipi tena?
Ameandika makala ndefu kocha wa Singida akielezea aliyekuwa kocha wa Singida. Alafu mwishoni akasema flight yangu kurudi Johannesburg ilikuwa ndani ya saa 20 tu nimegeuza zangu. Yes. Na ameelezea matatizo ambayo hakuna jipya. Alikuwa anapangiwa kikosi, wanamquestion. Kwa nini Gadieli anapangwa namba 6? Kwa nini huyu anampanga namba? Wakati wa Juma beki wa pembeni namba 6 wanacheza. Na ni kocha mtaalamu anaona. Sisi tunaweka makocha kama kivuli tu. Huku bench, huku viongozi na mashabiki wakiwa ni makocha. Huyu Baba Levo huyu hapo mweke Aziz Ki siku mbili nje. Ashakuwa kocha yeye. Atakwambia kwa nini Aziz Ki kakaa nje. Wakati kocha ndio anakaa na wachezaji, kocha ni mwenye uzoefu na mmemuita, na ninachojua huyu kocha wa Singida itakuwa hana njaa. Kwa sababu kuna makocha wa kigeni ambao wanawajua Baba Levo, wanapangiwa hivi vitu, wanatumiwa vimemo. Hata kwa mchezaji mmoja aliondoka Simba majuzi alisema pale loko. Lakini wanaendelea kuwepo kwa sababu watoto waende shule. Lakini huyu unaonekana ni kocha ambaye very professional na anafuata misingi yake. Alivyoona kuna huu ujinga, akaunti yake ni nzuri, ameondoka zake.
Professionalism hapa Tanzania kuna namna hailipi, na hasa kwenye mpira wetu, kwamba ukiwa that much professional hautoboi. Niliwahi kusema hapa, mpira wetu wa Kitanzania huu hatuamini kwenye makocha. Yaani makocha sisi tunao kwa sababu za kikanuni. Kama kanuni zingekuwa hazijabana, ungeweza kuona yani pale Yanga angeweza kusimama hata Health
Hamna haja ya kocha
na timu ungeona inaenda. Mpira wetu huu hapa hauamini kwenye makocha.
Adela, sisi kumkosoa kocha kufanya nini, hiyo ni kitu cha kawaida.
kumpangia.
Sisi tukiko
Kumkosoa sawa, kumpangia.
yes, kwa sababu unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Sisi tunaona mtu fulani akikaa na namba fulani anacheza vizuri, wewe unakujaje kutuambia kiprofessional kwako acheze vizuri? Kwani mpira unachezewa
Sasa
Basi wewe ndio
wapi?
yule si professional.
ungeingia kwenye hiyo kazi.
Mpira unachezewa, mpira hauchezewi chumbani, mpira unachezewa hadharani. Kwa mfano jana mimi nimekuambia hapa kwamba moja kati ya vitu ambavyo kocha Yanga anatakiwa vibadilishe ni pamoja na kutopiga kona ndefu, kwa sababu wale wa Sudani ni warefu. Ukipiga kona ndefu wanachukua ni kama yani umewapa wao. Umeelewa vizuri? Sasa huwezi kusema mnanipangia nipige kona fupi, hapana.
Kaambiwa malalamiko yake huyu kocha, positioning ya wachezaji anaelekezwa, na kaambiwa mapumziko afanye sub. Ndio hiki nilichokuwa nakwambia, sisi mpira wetu hauamini sana kwa makocha. Sisi makocha tunawatumia ni kwa sababu za kikanuni.
Yes, sababu wataki.
Sisi viongozi wetu, viongozi wa mpira wetu huu wa Kitanzania wanajua sana kuliko makocha.
Ni makocha. Ni makocha. Wenyewe ni makocha.
Yaani makocha wapo kwa sababu za kikanuni. Ukiwaambia watoke pale Simba, umtoe Robertinho, wanaamini bado Simba inaweza ikaperform.
Sio viongozi.
Unaona kwenye usajili wa wachezaji, unaona ushiriki wa makocha. Yaani viongozi wanaamua sehemu kubwa ya wachezaji wanaosajiliwa.
Yaani unajua sio viongozi tu, hadi mashabiki. Sisi tunajua sana.
Kuna siku Mo aliposti akasema Yanga inahitaji nanili, Simba inahitaji
Tunajua sana. Kipa mwenye
Kipa
kipa.
uzoefu.
Yeye ni kocha.
Juzi Mo timu imetoka sare Zambia, kaposti picha Simba waliofungwa goli. Mbona mpira ulikuwa umetoka? Sasa ni mwamuzi Mo.
Lakini afadhali hilo mimi simpingi. Ubishi wa mpira ulitoka nini? Huo wanasiasa, wabunge, walimu wote tunaweza tukashiriki katika huo ubishi.
Ila
Sikiliza
Ila huo kusema half time lazima ufanye sub.
Edo. Haiwezekani. Labda mtu kama Mzee Bakhresa au Abubakari au Yusufu akakaa anaona hii ilikuwa inatakiwa kuwa penalty. Si unanielewa? Yaani Ghalib Said Mohamed pale bado ni mdhamini na mfadhili, si ndio? Akaye anasema hii ilitakiwa tupewe penalty.
Hiyo mimi sina shida nayo. Yaani mimi sina
Mimi nina shida nayo.
hata mimi.
shida nayo kwa sababu gani?
Shida iko wapi Oscar?
Unasikia?
Jamani.
Unajua kuna kitu kimoja. Kuna position yako kwenye timu. Kuna wakati unakuwa ni shabiki, inaruhusiwa. Sio technical. Sio masuala ya kiufundi ya kocha, kwa nini Gadieli sijui amepangwa hivi sijui nini.
Yeah.
Hiyo ukiwa kiongozi ni hovyo. Lakini ukisema bwana, hiyo mbona hadi wenyewe huko wanabishana?
Ngoja Edo, Simba ni taasisi.
Huu mpira ilibidi penalty. Sema wale unajua wanafanyaje?
Kuna vitu vingi kusema ile ya ukweli vinapaswa kuzungumzwa na Ahmed Ali. Unaona mpira umetoka Mo.
Unajua kinachotokea nini?
Jamani.
Umesikia Edo? Ukiangalia comment za watu pale, kuna mtu mmoja alicomment akasema, mwambieni huyu mtoto wa Mo amrudishie baba yake simu.
Hiyo unajua kitu kimoja.
Unapata tafsiri gani sasa hapo?
Kitu kimoja ambacho
Tafsiri yake ni kwamba mdhamini wa Simba yeye bana vitu vikimkera ameshachoka sasa kukaa navyo moyoni, eti kujifanya asubirie kikao.
unajua kuna kitu kimoja ambacho na mimi
Ni kama unajua, sibi kufundisha nikumbusha hapo. Unajua kikawaida, ukiwa kiongozi, kwa mfano ukiwa diwani, ukikaa kwenye kikao mkakubaliana, yani wewe ukawa unasema hii tuweke kijani, watu wakasema nyekundu, zikawekwa hoja, kijani ikatolewa ikawekwa nyekundu. Wanatakiwa wewe ukienda huku mtaani ukatangaze kwamba ni nyekundu, sio kijani.
Yes.
Lakini mimi kuna muda hapana, ni nafsi ilikuwa inakataa.
Ila umeshinikizwa.
Jamani, mimi bana niliwaambia waweke kijani, wamekazania nyekundu, acha mkaluobi.
Ila Oscar ambacho nakuunga mkono, mimi naruhusu rais abishe, apambane lakini sio kwenye zile platform. Yaani anaweza akakupigia simu, Baba Levo, ule mpira ulikuwa umetoka, lakini sio kwenda kwenye
Anachapa kwenye social media. Maki huku kwingine nyewe, yaani nyewe aibiwe goli lake hadharani, nyewe mtaki aje abishane chini chini. Unajua mtu anaweka hela zinauma Adela.
Sasa kuna watu wanaweka hela mbona?
Anaona hata hambishi, hamfenjo. Yaani kama ameona mashabiki mmekubali kirahisi.
Sasa kuna mtu ambaye hela zake zinapotea kama Bakhresa family. Wametolewa tayari sasa hivi. Kuna mtu ametweet. Wao wametolewa na Jubuti tena pale pale kwake.
Kwanza hata akaunti zao hatuzijui za mitandao.
Hata akaunti zao tusijui. Umeona Bakari Bakhresa.
Lakini Mudi ya kiboko.
Azam ngoja. Mohamed akubali utoto huo. Mimi mwenyewe naona kama ningekuwa kama Mohamed.
Ndio maana watu wanawekaga wana Simba akifungwa huwa kuna picha moja wanaitengeneza watu kwenye mtandao nadhani.
Kwenye hela zangu.
Au ni Mo aliwahi kupiga kaweka mikono hivi, imekuwa maneno mama hela zangu. Umewahi kuiona eh?
Au Yanga ikipigwa wanatafutaga picha moja ya engineer ana kichwa kikubwa kama jadu. Iko kama jadu.
Jadu ndo yule sungusungu.
Majadu yale.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo. Imeenda.
Powered by Airtel, Wasafi Bet, Pepsi, Wekeza na Tanzania ya Samia, The Rock City Marathon, Magic Builders, Lake Oil, Tulia Trust na Tan Air Cargo.